Miguu ndio hakikubali mwanangu, miguu ndio hakikubali.
Mm?
Nimemletea dawa.
Na sasa nina hamu ya kwenda nyumbani.
Ni uelewa tu na kutojua madhara ya dawa unazokula. Ungekuwa unajua madhara ya dawa unazokula,
Singesema.
wala usingesema chochote. Na walokuleta wamekusaidia sana. Nikutengenezea hii itakusaidia sana kuondoa hiyo.
Lakini ninajitahidi kweli, yaani ile hata waliona nimekula nimesema, wakaniambia ndio utakula sasa, wakanikataza kuondoka. Mpaka wakaandika mtu wa kunichemshia. Muda ukipika mtu ana tayari ananiambia wewe kunywa dawa.
Anakuchemshia.
Nimekunywa. Hata pale nina mwanangu, yaani tumbo linamsumbua pale nyumbani.
Mm. Mm.
Yaani amesema tumbo limefura mchinyambo hopi hopi hopi, hata tukilala ndani tu hapa tunasinzia, sisi tumekaa hapo, yeye anasinzia du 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 haka nini hiki?
Mm.
Sijui sasa huyu ataweza akatumia tawani, Mungu wangu. Anasema nitamulezea, huyu ni mtoto wangu, nitaogopa kumwambia. Wewe unacheka.
Mm. Kesho atakuja nani kuchukulia dawa?
Leo hamna.
Hawezi kuipata leo.
Aha.
Mm.
Sawa, nitakuja tukufuata.
Penye hapa tumepotea hapa kwako hapa tumekuja, lakini tukasikia mbali na gari tunaenda enda tunaenda enda hivi mchi kuko wapi? Nikamwambia kupigia simu, ningekuwa na simu nipige, sijui akaogopa hivi upige simu hata ulize wewe ni mgeni ukuja hapa. Mimi nikamwambia nipa namba, mimi siogopi, nimpigie.
Kupotea ndo kujua.
Unapopotea sehemu.
Sasa tukapita hapa.
Asema toka tunakuja tulikuwa tujawahi kupanda daladala. Sasa nilipopanda daladala leo wamenishushia kule wapi?
Mm.
Mikumi.
Mm.
Kanisani kule.
Mm. Mm.
Sasa hizo barabara yani hizo kila nikitembea nikijaribu kuangalia ambapo labda siku niliona sioni. Nimejikuta narudi na barabara naenda hivi.
Mm.
Kufika kule mbele mpaka Mikumi kule mwendo kasi. Ndio nikamuuliza mtu akaniambia hapana, kama unaenda Magomeni Mapipa rudi hivi upite na ile barabara kwenda hivi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio kurudi ndo sasa nikapakumbuka kweli ni hapa.
Mm. Mm.
Na siku zingine nachukuaga Bolt inanileta mpaka hapa nje.
Mm.
Ndimo mpaka tukaenda kununua kuna kitu kingine tukakamua kikakataa na mkono.
Mm.
Kuna kitu kingine tukaenda
Ya kukamulia.
kununua sasa tunachiunganisha.
Mm.
Ndipo chikatoka. Kwanza ndio cha singe 10,000 chikaisha hachina kitu. Hachina kitu.
Mm. Mm.
Akamwana mkono kakatona kamefika hapa. Cha singe 10,000. Tukasema hivi 10,000 kama chinafika hapa ni ngapi?
Mpaka ijae
Ni ngapi chacha? Tukarudi tukaenda tukanunua shilingi 20,000.
itakuwa nyingi.
Tukaenda tukanunua kakatote ndio nikacha sasa tukakamua.
Mm. Mm.
Tungechasia shilingi 50,000 au 60 hapo. Na chenyewe hali ilivyo.
Mm.
Yasema hata nikawakataza, jamani watoto wangu msihangaike bure.
Na lazima uhangaike, mtu hawezi kuwa na raha, mama anaumwa.
Sababu mwanangu mjua nayo. Dar es Salaam hapo ilikuwa zamani.
Mm.
Kama wakulima walikuwa wameweka kuku.
Mm.
Nini sasa kwetu ni kulima hapo hamna kitu.
Mi naamini wiki ya kesho Tunaweza tukamaliza hili tatizo, lakini kesho uje umchukulie kwenye saa 7 hivi.
Sawa.